الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumza jana uzito wa la ilaha illa Allah na jinsi walivyokuwa sahabatu Rasulillah wakikithibitisha kilma hiki kwa watoto wao. Watoto wakainukia na aqida rasikha, aqida iliyothubutu, wakawa hawababaishwi na chochote mbele ya la ilaha illa Allah kukifahamu. Tukasema sisi huwahifadhisha watoto wetu mengi tena mazito mazito, kwa kiasi ambacho kama ingekuwa huhifadhishwa kama vile jinsi masahaba walivyokuwa wakiwafanyisha watoto wao, basi pia mujtamai wetu ungekuwa ni mujtama wenye nguvu sana. Kwa nini? Kwa sababu vijana wa kulia ikiwa na mchinjo ule ule walokuwa watukufu waliopita. Na tukaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe yeye aliichukua fursa hii akawamfundisha mtoto ile aya tuliyoisoma, wa qulil hamdulillah alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Aya hii tukasema tulipoitafsiri tukaona ni akida tupu, ni tauhidi tupu, na mtoto kisha kuthubutu hayo kwake huwa na kile kitu kinachoitwa muraqabatullah, ambapo hayo tunayazungumza leo kwenye kiini hasa cha takwa au uchamungu, ni nini maana yake na ni nini kusudio lake, na walifikia wapi hawa hawa vijana walopewa tarbia saliha na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye linaloitwa uchamungu attaqwa. Attaqwa, ndugu, ni kilma ambacho hutafsiriwa sana, si katika mimbari yoyote wala muhadhara yoyote, isipokuwa takwa ni lazima itajwe, haswa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima lizungumzwe hili jambo la uchamungu. Kwa nini? Kwa sababu uchamungu wenyewe, hii attaqwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaifanya ndilo lengo halisi la hii saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini leo takwa hii tutaichukulia kiswahaba walivyokuwa na watoto wao kwenye jambo la uchamungu, ambalo ndilo hili lengo hasa la sisi hata kufaradhishiwa saumu. Naam, tumefaradhishiwa saumu kwa lengo pekee la uchamungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmoja kati ya hikma ya kufaradhisha saumu lipatikane hili lengo, kama jinsi inavyojulikana kwenye aya ambayo imekaririwa sana kuanzia mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka sasa tuko mwisho. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, mumefaradhishiwa nyinyi saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Tutakalo sisi kwenye hii aya ni lengo lenyewe, la'allakum tattaqun, kwa hakika mutamcha Mwenyezi Mungu. Hii ni aya ya 183 katika Suratul Baqara. La'allakum tattaqun, kwa hakika mutamcha Mungu. Kwanza Tumefaradhishiwa saumu kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yetu. Kwa hivyo ina maana twafanana na waliopita katika ibada ya saumu. Na vile vile tukaona tofauti iliyopatikana si kwenye funga yenyewe. Kwenye funga Mungu ashasema kwamba kuwa kama kutiba ala alladhina min qablikum, na lau tutakadiria ya kwamba sisi twafunga siku 30 ama 29, basi wengine walikuwa wakifunga siku 3 ama 2, itakuwa hata hukufanana kikamilifu haikupatikana. Kwa nini? Kwa kuwa sisi hufunga siku 30, wao pengine tukadirie hufunga siku 3, itakuwa tumefanana? Itakuwa kwenye maana tumefanana kote nkufunga, lakini tumetofautiana kwa kuwa sisi hufunga siku nyingi, wao. Kwa hivyo ili kufanana kama alivyofananisha Mwenyezi Mungu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, ni kwa kuwa twafunga kama walivyokuwa wakifunga, na walikuwa wakifunga kama tunavyofunga kinamna yoyote. Tofauti ilipatikana wapi? Tofauti tutasimama kuwa tumetofautiana na waliopita kwa alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema tofauti ya kipekee kati ya funga yenu na funga yenu ni lile la nyinyi kula daku tu, wao walikuwa hawali daku. Basi kwa hivyo itakuwa tofauti yetu ya kufunga na wao ni la kula daku, lakini funga yote itakuwa ni sawa. Kwa nini? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema kama kutiba ala alladhina min qablikum. Tayib, kwenye la'allakum tattakun, kwa hakika mutamcha Mwenyezi Mungu. Ibn Kathir katika tafsiri yake asema hii la'allakum tattaqun lituhsala taqwa lakum, ili ipatikane hili la taqwa kwenu, kwa maana hili la ucha Mungu ili lipatikane kwenu. Lianna sauma fihi tazkiyatun lilbadan. Akaendelea Ibn Kathiri kusema kwa sababu hii saumu ndani yake pana tazkia ya mwili, yani kuchakasa mwili, mwili huchakasika. Kama makala ni mengi ya wanazuoni kuhusu kazi ya funga yenyewe katika mwili wa mwanadamu. Kisha Ibn Kathir akasema watadhiqun limasaliki shaitan, na ni kudhiki zile masaliki shaitani, zile barabara za shetani anazopita kumughuri mtu, basi hudhikika, huwa hazikufunguka sawasawa, kwa sababu ile mtu kuwa amejifunga uko kwenye saumu. Kwa hivyo huwa pia ni dhiki kwa shetani kutafuta barabara yoyote ya kumtoa mwanadamu katika dira. Mpaka mwisho Ibn Kathiri kasema haya. Sasa kwenye hili la maana ya takwa, twasema wanazuoni wamejitahidi sana katika kulitafsiri takwa, lakini utashangaa kwenye namudhaj min hayati salafina salih na walivyokuwa pamoja na watoto wao kwenye hili suala la uchamungu. Wamejitahidi wanazuoni katika kulitafsiri hili. Nisema kwamba kimetoka kitabu hasa kizima kwa unwani ya At-Taqwa, kimeandikwa At-Taqwa, uchamungu. Kila mmoja ameenda kinamna zake katika kulitafsiri neno kama hili, lakini tukaona tafsiri zote za kutafsiriwa takwa kwa jitihadi ya kila mmoja kati ya wanavyoni, kisha wote huangukia kwenye tafsiri ya Ali bin Abi Talib, ndiyo ilokusanya mambo mengi katika kutafsiri uchamungu. Tuangalie mmoja mmoja alojitahidi kivyake katika kulitafsiri neno kama hili. Asema maana taqwa an taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya, ni kujalia baina yako na baina ya adhabu ya Mwenyezi Mungu wiqaya, kinga, yani ni kujalia kinga kati yako na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na mtashuhudia wenyewe jinsi walivyoweka kinga sahabatu Rasulillah kwenye huyu wa kwanza alotafsiri kuwa takwa ni kuweka kinga kati yako wewe na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Waliweka kinga kisampuli gani? Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema at-taqwa an yutaa Allahu fala yu'sa. Taqwa.